Yes, bana, hii ni Carrymastory na kama kawaida kikubwa zaidi jukumu letu ni kusogezea zile story ambazo zinakuwa zina trend vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii, na kama umefuatilia vizuri sana kwenye Instagram umekutana na hizi sura mbili, yani ni mke na mume sasa hivi kama unavyoona mikononi wana ring sasa hivi wameshavalishana, na kama umefuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii watu wamekuwa na maswali mengi sana. Sasa maswali hayo pia tutayajibu kupitia hapa hapa Carrymastory. Mimi naitwa Roger na ninaye brother. Brother, hongera sana.
Asante blaza.
Mama hongera pia.
Asante sana, nashukuru.
Okay. Na tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba mmefunga ndoa na sasa hivi nyie ni mwili mmoja. Tukianza na brother hapa, labda kwa mtu ambaye anatutizama sasa hivi angependa kufahamu pia ilikuwa kuwaje na ulionana vipi na mama?
Mama ni mtu ambaye tulionana tu mtaani wakati mimi nafanya biashara zangu, na maongezi yake ambayo alikuwa anaongea ni maongezi ambayo alikuwa anahisi kama ni mtu ambaye anaweza akawa sahihi kwangu, na hapo hapo ndo moja kati ya uhusiano ukaanza hapo hapo. Yeah.
Nani alimwanza kumapproach mwenzake kwamba bana, mimi nahitaji tuishi pamoja, tuwe na familia moja?
Siku zote mwanaume ndo anaanzaga. Ya mi kutokana na maneno ambayo alikuwa anaongea mama, nikaona ni mtu ambaye anaweza akawa sahihi kwangu, na ndo furaha pekee nikaona inaweza ikawa sahihi kwangu. Basi mimi nikaona nimapproach mama aweze kunielewa mambo yangu jinsi ninavyomuelewa. Basi mama naye hakuwa na budi kunielewa kama kijana ambaye nina maneno mazuri ambayo yanamfikisha sehemu anavyoyasikia.
Kumekuwa na comment nyingi sana mamangu, kupitia mitandao ya kijamii watu wanazungumza labda kutokana na umri ambao nimeona umetaja, unasema una miaka 62.
Ndiyo.
Hongera, umri umeenda.
Asante, namshukuru Mungu, ni kazi yake.
Okay. Sasa watu wamekuwa wanaulizana maswali mengi sana, huenda hiki ambacho pia kimefanyika kwamba siku zote ama muda wote ulikuwa unafanya nini na leo umekuja kuolewa na kijana ambaye ana miaka 27, si ndio?
Asante sana, ni muda mzuri ambao nimeupata ili niweze kuwaeleza wanaonitazama. Kwa maneno mafupi, kazi hii ilifanyika kwa uwezo wa Mungu. Siwezi kujisifu eti mimi ni mrembo sana, hata na yeye sio mzuri sana, lakini anachokiunganisha Mungu hakuna anayeweza kutenganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na una watoto wawili na unatarajia labda mzee hapa umzalie watoto wangapi? Sababu unajua bado kijana na hamu sana kuwa na mtoto.
Ndiyo, kijana hapa na hamu na mtoto, na mimi na hamu na mtoto, na kwa uwezo Mungu tutapata watoto kwa uaminifu tulio nao kwa Mungu.
Nimeangalia harusi yenu ilikuwa na watu wachache sana. Nikawa najiuliza maswali mengi, labda ndugu hamkuweza kuwaalika. Kwa nini?
Katika ndugu tualika, na katika harusi yangu mimi alifika mtu mmoja ambaye aliwakilisha ndugu wote. Alifika mjomba wangu ambaye ndugu alimtuma kwa sababu ya kuja kuhudhuria harusi yangu.
Na wazee sasa mbona sikuwaona?
Wazee ndo hivyo kwamba kwa kutokana na muda umewabana na kazi, wamemtuma anko wangu kuwasimamia kama yeye aje asimamie kama baba.
Mama, watoto sikuwaona pale kuhudhuria harusi ya mama yao mpendwa, anaingia ndani ya ndoa. Kwa nini mama?
Ndiyo, kwa maneno mafupi, ndugu wangekuwepo watoto, ngoja nimsaidie mpenzi. Tulifanyia hii ndoa mjini ambapo ni vigumu watu kupata nani usafiri. Kitu kingine tuliifanya kwa muda mfupi sana ambao watu wengine wanachukua miezi 6 kujiandaa, wengine wanachukua miaka mingapi kujiandaa. Si kwetu tulikuwa kwamba sisi wenyewe tunitosha, au wengine tulikuwa hatuwahitaji wala. Tulikuwa tunahitaji tu anayeoa na anayeolewa.
Brother, wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Tanga.
Mtu wa Tanga.
Yeah.
Na mama?
Mimi sijivunie ninakotoka, najivunia kusifu jina la Yesu Kristo.
Ni wapi?
Sijivunii ninakotoka, najivuna kwa utukufu wa Bwana.
Okay, maongezi ambayo pia naona mama anaongea ni anaonekana mama ameokoka. Brother pia nao umeokoka?
Mi kwa kupitia mke wangu naweza nikawa sahihi na mimi nimeokoka pia. Yeah.
Mama pia ni msanii wa Injili, anafanya mziki wa Injili, sina shaka kama sijakosea.
Asante. Mimi naitwa Gokiz Dukiz, ni msanii wa Injili, nalitukuza jina la Yesu Kristo, na sasa hivi Bwana Yesu ainuliwe kwa sababu hayo mambo yote yalitokea ni kazi yake mikononi. Ningeomba watu mnifollow, follow kazi yangu kwa nyimbo zangu nazoziimba za kila siku, muokoke.
Heshimu Mungu na ninyi muje kuheshimika. Bwana Yesu asifiwe.
Una rekodi ngapi ambazo ulisha rekodi sasa hivi ama nyimbo ngapi ambazo ulishaimba?
Nimeshaachia nyimbo 4, lakini na rekodi ya nyimbo 14 ambazo ziko tayari kuingia hewani.
Watu wamekuwa wanazungumza sana mtaani kuhusiana na kapo yenu ama hii ndoa yenu. Watu wanasema huenda kwa sababu mama anafanya mziki wa Injili, labda mmeamua kutafuta kiki kuipushi career ya mama. Hebu liweke sawa ili brother.
Hicho kitu hakiwezekani kwa sababu mi nimempenda mama kama mama, wala sijafuatilia anafanya kazi gani na yeye hajafuatilia sana sana mi nafanya kazi gani, lakini kikubwa tulichoangalia, je, sisi wawili tunapendana? Kwa sababu ana mapenzi sio kazi. Ingekuwa ni kazi mi ningedili na kazi zake, lakini mwisho wa siku na mi nadili na mambo yangu ili kumsapoti mama afike anapopataka, kutokana mi ni mume. Ya sijaangalia yeye ni mwimbaji wa injili au ni nani, mi nimeangalia tu mapenzi ambayo ananipa ni sahihi kwangu, ananitosheleza, kwa sababu nimeona mapenzi ananitosheleza, kazi yake ni kitu tu cha kupita.
Sawa, unamsupport kwa namna gani ama una play part gani kwenye mziki wake wa Injili?
Ya mi naangalia tu kitu ambacho nakipata anapohitajika kushuti video au anataka kufanya kitu chochote, naangalia nilichokipata kama kinamtosha basi namgea ili aendelee kupushi mambo yake.
Kwa hiyo unamsupport na unatoa pesa.
Ya pia namsapoti pale ninapohitajika kutoa pesa, na mimi natoa kumchangia kama mke wangu azidi kufika pale anapopataka, kwa sababu tunajua mkeo huwezi ukamwacha mambo yote afanye yeye mwenyewe, lazima wewe kama baba uwajibike kwenye mambo yake ili mambo yake afike anapopataka.
Okay, mama, watu wanadai kwamba umeingia kwenye mahusiano na kijana kwamba labda kuna pesa fulani unampatia, lakini hapa jamaa anaeleza tofauti. Hebu liweke wazi pia.
Asante. Kwa maneno mafupi, mimi nilivyopendana na Mr. Ino hakuna aliyetaka kujua pasi ya kila mmoja. Hakuniuliza kazi anayoifanya wala nami sijamuuliza kazi anayoifanya, ila tu aliniona kanipenda. Alivyonipropose kumpenda na mimi nikaona kwamba hana mpinzani, kwa sababu Mr. Ino ni baba mzuri ambaye anafaa kuwa mume wa mtu. Ana mawazo mazuri, anapenda watu sana sana, ana huruma na watoto yatima, anataka kusapoti kazi yote inayosababisha nchi isonge mbele na vinginevyo ambavyo siwezi kaeleza kwa muda huu. Ndio maana nikaona kwamba anafaa kuwa karibu na mimi, lakini hajaangalia fedha wala sina fedha za kumpatia. Katika kupendana hakuna fedha unayoweza kumpa mtu ili akupende. Ingekuwa hivyo, wapo wasichana around ambao wanataka fedha, angewaona kafurahia, lakini hajawahi kufurahia. Hata mimi, there are some boys they really handsome, lakini nikiwaona sifurahii, lakini nilivyomuona da acheke wasione.
Kumekuwa na kiibilisi kidogo kinajitokeza sana hasa kwenye ndoa sasa hivi. Tumeona ndoa za wasanii hasa wa Bongo Flava, msanii kama Stamina, tumeona ndoa yake imevunjika hivi karibuni. Tumemwona mtu kama Mabeste ndoa yake imevunjika. Na wewe kijana sasa hivi umeingia kwenye ndoa, umejipangaje mzee?
Mi nimejipanga vizuri. Unajua siku zote mtu mpaka anafikia hatua ya kuachana na mwanamke, wote wawili wamejikuta wamesahau walichofuata kwenye ndoa yao. Ukienda nje na kile ulichofuata kwenye ndoa unaweza ukaachana na mtu ambaye unampenda, lakini mi najua nilichofuata kwenye ndoa yangu, na pia nahisi mke wangu anajua alichofuata kwangu. Kwa hiyo kwa kila mtu kwa kujali alichofuata kwa mwenzie, basi nahisi hatuwezi kikatenganisha mi na yeye. Ya kikubwa si tulichoangalia ni upendo. Unajua siku zote ukiangalia upendo kwenye ndoa, basi usipojali mambo mengine unaweza ukaishi muda mrefu kuliko kujali mambo mengine ukasahau kitu ambacho kilisababisha umuoe mwenzio, unaweza ukaachana naye. Kwa hiyo mi sijaangalia sana labda Gokizi ni msanii au anajua kuimba na Gokizi hajaniangalia mimi labda ni mfanyabiashara, anafanya biashara sana. No, Gokizi alichoangalia mi nampa mapenzi ya kweli na mi nampenda kweli kutoka moyoni mwangu, na mi ninavyojua mke wangu ananipenda kweli kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa zaidi ya vitu ambavyo tunavitafuta sisi. Kikubwa tunatafuta mapenzi ya kweli, afu mambo mengine yanafuata kwa sababu yanakuwepo kila siku kwenye maisha. Yeah.
Mlivyoana sasa, nani alianza alimkaribisha nyumbani kwake? Kwa sababu unajua ulikuwa unajitegemea na mama pia alikuwa anajitegemea. Mmekaribishana vipi? Yani wewe ulikuwa unakaa kwako nadhani.
Ya mimi kama bwana lazima mke wangu akae pale ninapoishi mimi. Siwezi nikakaa kwa mke, haiwezekani. Mimi nilivyooa nikamhamishia mke wangu kwangu, anaishi maisha ambayo mimi naishi mimi. Kwa hiyo akila dagaa, amekula chochote atakachokula, mimi kama mumewe inabidi alizike, kwa sababu ndo mwisho wa fight ya mumewe. Basi
Mama, maneno yamekuwa mengi sana hasa kwenye mitandao ya kijamii kule. Unajipanga vipi kama mama, kwa sababu jinsi ambavyo ndoa yenu imekuwa na maneno mengi sana, kwa ajili ya kuambia mashabiki ambao wanafuatilia pia career yako ya muziki wa Injili na vitu kama hivyo?
Asante. Kwanza nawashukuru sana mashabiki zangu, wazidi kufollow na kusubscribe na kulike na kushare and comment kazi yangu nayoifanya kumtukuza Bwana. Ngoja nirudie, siko hapa kwa kujisifu mrembo, lakini mimi na Innocent tunasifu jina la Bwana Yesu. Hatujaoana kwa kutaka utajiri, tuliona ili tutimize kazi ya Mungu. Hatujaoana kwa vya dunia, sisi ni watu wa Mungu. Mimi ni mcha Mungu, ninachomshukuru sana Mr. Ino, amekubali kumpokea Mungu. Hilo nikawa ni la kwanza ambalo wavulana wengi au wanaume wengi linawashinda. Ndio maana kila ninapoulizwa nasema mimi najisifu kujua jina la Mungu, sijisifu kwa vya dunia. Eti mpenzi, na unajisifu kwa nini?
ninajisifu kwa kumtambua Mungu tu basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mmekaa kwa muda gani kwenye mahusiano mpaka mkaamua kuingia kwa kufunga ndoa?
Hatujakaa muda mrefu mpaka tukaamua kufunga ndoa, lakini miezi 4 5 inafika tangia tufahamiane na Gokizi, tukakaa tukapanga mambo yetu. Mi kama mwanaume nikapanga bajeti yangu ya ndoa mpaka ikafikia ndoa. Kwa sasa naweza nikasema mwaka ufikii, lakini tumebadili mwaka, tunaenda kwenye Valentine Day kama hivi, tunafurahia tu, Mungu anatuwezesha.
Namuona mama pia amejiandaa na Valentine Day. Lady lady, naziona lady lady tayari.
Ya, tunaona hata tai ya mzee hapa imenyooka kama mama hapa. Hatuwezi tukaachana sana kwa sababu sisi ni watu ambao tunapendana kweli. Ya.
Sawa. So safari labda ya kuelekea Kigoma, kwa sababu nimesikia mama anakaa Kigoma. Safari ya Kigoma lini?
Na safari ya Kigoma haiko sana mbali, lakini tunaangalia kwanza harakati zetu za kimaisha, kwa sababu mama ni mtu ambaye ananiangalia sana mimi mumewe kwamba naamua tufanyeje. Kwa sasa pale mimi kama mwanaume nitakapoamua kwamba muda wa Kigoma umefikia, nitamwambia bi mkubwa anipeleke Kigoma, na mimi kama muda wa kumpeleka Tanga ukishafikia nitamwambia, kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo baba, kwa hiyo maamuzi yote yanabaki na mimi. Kwa hiyo mimi nisipotaka kwenda Kigoma, bi mkubwa hawezi akanilazimisha. Mimi nisipotaka kwenda Tanga, mke wangu hawezi akanilazimisha. Maamuzi yote nabaki mimi kama mume tu basi.
Vitu gani ambavyo huvipendi kwa mume wako? Ukiwa ukiviangalia unasema ah, mume wangu hapa kwa kweli mimi hajanifurahisha hata kidogo.
Yaani nitakosa furaha kwa mume wangu hajaniambia kwamba ananipenda. Hicho tu.
Hicho tu.
Peke yake. Siku akitamka Gokizi Dukizi mimi sikupendi, sitamani chochote kingine kutoka kwake.
Nafikia hatua mbaya.
Yaani sitofikia hatua yoyote ile zaidi akiniambia kwamba ananipenda itosha kwangu.
Okay. Sasa mimi nataka kusikia kutoka kwako pia, kitu gani ambacho mama huo ukikaa naye akikufurahishi hata kidogo, yani unakaa unafikiria unasema da, huyu mtu vipi, mimi sijafurahi kweli mama, na inabidi nimwambie.
Yaani mimi mpaka nimefikia tamati ya kumvisha pete kama hivi, hakuna ambacho kinanichukiza kutoka kwake. Yaani kila kitu ambacho mama anafanya, anapitia, yani mimi kwangu ni kati ya furaha za maisha yangu kuona msapoti kwa kila kitu ambacho anakifanya, kuanzia mziki wake, maisha yake, ni vitu ambavyo tu mimi vinanipa furaha moja kwa moja. Ndio maana nikaamua nifunge naye pingu za maisha. Hajawahi kunichukiza kwa lolote lile ambayo yeye analifanya, kwa sababu mke wangu pia ni mtu ambaye hawezi akaenda nje ya yale ambayo mimi nayapenda. Mwenyewe anajua mimi napenda nini kama mume wake. Kwa hiyo hajawahi kufanya kitu tofauti na ninavyotaka mimi. Kwa hiyo ndio maana sijawahi kuona kitu ambacho kinanichukiza kutoka kwake.
Mama, mziki wa Injili sasa hivi umebadilika sana, na tuangalie wasanii kama wakina Godluck Gozbert, wakina Joel Lwaga yule pia Mziki asilimia kubwa wamekuwa wameweka kwenye sasa zaidi kwenye mziki hasa wa kidunia, mziki wa Bongo Flava. Hii wewe kwako ukoje? Unakuja na test gani ya mziki wa Injili?
Mimi muziki wa Injili ndo naanza, lakini muziki wangu wa Injili utaendelea kuwa muziki wa Injili, kusifu jina la Bwana. Zipo stawi nyingi za kuingia, lakini taendelea kusikia Injili ndani yake, japo tunakuta na changamoto nyingi kwenye kazi tunayoifanya, lakini ngoja nirudi nyuma kama nilivyotangaza mwanzoni. Siwezi kasahau aliponitoa Bwana Yesu, na ninachokishukuru zaidi ni kwa vile na mume wangu yuko tayari kufanya kazi hiyo, eti mpenzi.
Niko tayari kabisa.
Kinginecho, muziki wangu wa Injili kuna kitu niliingiza ambacho nataka watu wajue. Nyimbo yangu ya moyo inasema eti never give up. Watu wengine wanasahau alafu wakakata tamaa. Mimi niko full na mpenzi wangu, hatukati tamaa kwenye kazi zetu, na kazi zetu yani Mungu zimfikie na yeye ajisikie sawa, maana yake aziboreshe. Na ninyi wenzetu mnaotuzunguka mtusapoti, tunaomba.
Tumekuwa na muda mzuri sana, tumezungumza mengi sana. Labda brother hapa chochote kwa watu ambao pia wanafuatilia vizuri sasa, kwa sababu sasa hivi mnaongeza fan base nyingine ambayo pia itaanza kuwafuatilia vizuri, kwa sababu ni moja kati ya ndoa ambazo zimetrendi sana mwaka 2020.
Mi kikubwa ambacho nawaomba Watanzania wote na mtu ambaye anatusikiliza aendelee kusapoti kazi za mke wangu zifike mbali. Anaimba mziki mzuri, gospel nzuri ambao nadhani kila mtu ambaye atakayezisikiliza lazima asikie kitu ndani yake, kwa sababu ni mtu ambaye anajua kuandika sana. Kwa hiyo naomba kila anayesikiliza aendelee kumsapoti mke wangu ili afikie malengo yake. Yeah.
Sawa. Mama, labda ungependa kuambia nini pia? Unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Niko YouTube, niko Facebook na niko Instagram. Kwa maneno mafupi naonekana sana, mtu akiniandikia naonekana, mtu akiniita napatikana. Ningeomba wafuatilie kazi nayoifanya na waipende, waisambaze, na pia naombea baraka yote yule anayefanya kazi ya Mungu kwa kuisambaza, anaye share kwa wenzio abarikiwe, anaye subscribe abarikiwe, na baraka ziongezeke hata kwake, kwa sababu na yeye yuko anafanya kazi ya Mungu. Hii kazi nayoifanya sio ya kwangu, na hii kazi ni kazi ya Bwana. Yesu alisema nifanyie kazi, vinginevyo ni nyongeza. Na kuna nyimbo niliyoimba inayosema hivi, vinginevyo atakuongezea. Aha. Fanya kazi ya Mungu wewe unayenitazama, vinginevyo Mungu atakuongezea.
Instagram mama, jina gani?
Anatumia Gokiz Dukiz.
Gokiz Dukiz.
Yeah.
Okay. Thanks sana brother, au sio?
Asante kaka.
Bana, hii ni Carrymastory na tumepiga story na ndugu zetu wanandoa ambao pia wametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia ili upate updates nyingi ambazo zinatembea kupitia